Leo niko na story ya kuzungumzia kuhusiana na siku hii yenyewe, siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8 2019. Siku hii nikikukumbusha au nikikurudisha nyuma kidogo, kama miaka mitatu hivi iliyopita, ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa msanii wetu kutoka hapa Tanzania. Namzungumzia Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa ndo msanii ambaye anaendelea kulishikilia jarida hili la muziki kutoka hapa Afrika Mashariki, vile vile naweza kusema kutoka Afrika. So mwanamuziki huyu ambaye kwa muda mrefu sana hakuweza kupata mtoto kutoka kwa mahusiano yake yote ambaye alishawahi kuwa nayo kabla tu ya kuwa na mama mtoto wa huyu mtoto wake, ambaye siku hii ya leo ndio kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mtoto wake. So Diamond alishawahi kuwa kwenye mahusiano na wanadada wengi sana, nikimzungumzia Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu, ambaye yeye naweza nikasema ni fame kubwa sana kwa wadada hapa Tanzania. Alishawahi kuwa na mwanamuziki huyo Diamond Platnumz mwanzoni tu msanii huyo alipokuwa anatambulika kama ndo msanii chipkizi. Ameshawahi kutoka na kina Jokate, katoka na watu wengi sana, lakini katika list ya wanawake ambayo Diamond Platnumz aliweza kutoka nao hakuweza kubahatika kupata mtoto. Na mara nyingi sana tulisikia kwamba Diamond alijaribu sana kupata mtoto akiwa na mpenzi wake wa zamani Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu. Hii sio siri tena, watu wengi wanatambua kwamba jinsi gani Wema Sepetu na Diamond Platnumz walitafuta mtoto kwa muda mrefu sana, lakini hii swala liliweza kushindikana. Lakini bado Wema Sepetu kwa upande wake, hata baada ya kuachana na Diamond Platnumz, alisema bado anaendelea kufuatilia swala lake yeye kuweza kupata mtoto na anaamini ipo siku ataweza kupata mtoto. So tukiachia mbali hizo mambo zote za Diamond, bebe zake alizoweza kupita nazo na mengineyo. So Diamond moyo wake uliladha damu kabisa kwa mwanadada kutoka Uganda, na mzungumzia Zari the Boss Lady. Zari ambaye yeye alikuwa ni mwanamama wa watoto watatu, vile vile alikuwa na mpenzi wake ambaye amezaa na hao watoto watatu, namzungumzia Ivan, ambaye nikitaja jina la Ivan kwa huko Uganda ni mtu ambaye anatambulika mwenye pesa nyingi sana, na hii inatukumbusha tu hata pale katika msiba wake Ivan tuliona jinsi gani msiba wake ulivyokuwa ni msiba wa kitajiri, msiba wa kifahari. So watu wengi walikuwa wakisherehekea zaidi hata sio kwenye msiba wake badala ya kulia. So Zari ambaye baada ya kuachana na mwanamume wake huyu anamzungumzia Ivan, aliweza kuwa na mahusiano na mwanamuziki kutoka hapa Tanzania Diamond Platnumz, ambaye inshallah Mungu aliweza kuwajalia wawili hao baada tu ya kuwa kwenye mahusiano kwa muda mfupi, Zari aliweza kumbebea mimba Diamond Platnumz. So hiyo ndio ilikuwa nafasi ya kwanza kabisa Diamond Platnumz kubebea mimba na mwanamke, na hatimaye Zari akaweza kujifungua salama na akapata mtoto anayetambulika kama Latifa, jina lake ni Tifa. So Latifa ambaye ndo tunamtambua sana sana kama Tiffah Dangote alipata jina kubwa zaidi baada tu ya kuweza kuzaliwa na kuletwa duniani. So hii inaweza ikawa kwa sababu tu yeye alikuwa ndo mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, ambayo ni watu wengi zaidi walitamani kusikia Diamond akiwa na mtoto, Diamond akiwa na familia. So hii ilikuwa kama watu wengi, mashabiki, watu wengi walifurahi sana, na inaweza nikasema hii ndio ilikuwa sababu nyingine pia hata yeye Diamond kuongeza mashabiki na kufanya fan base yake iweze kuwa kubwa zaidi kutokana tu ya yeye kuweza kuamua kupata mtoto na kuweza kusettle na mwanamama huyo, namzungumzia Zari the Boss Lady. Lakini baada tu ya kumpata Tifa, wawili hao tena tuliona kwa muda mfupi wakabahatika kupata mtoto mwingine wa kiume 9 ambaye anatambulika kama Nillan. So kwa upande wa Nillan kidogo haikushangaza dunia kwa sababu watu tayari tulishakuwa tumepata kile kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa muda mrefu sana kutoka kwa msanii huyu Diamond Platnumz baada ya kuweza kuzaa na mwanadada kutoka Uganda Zari the Boss Lady. So Diamond kwa Zari wamebahatika kupata watoto wawili, Tifa pamoja na Nillan. Vile vile tukumbuke tu Zari ana mtoto mwingine watatu kutoka kwa mume wake wa zamani ambaye sasa hivi marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Vile vile pia Diamond ana mtoto mwingine nje kwa Hamisa Mobetto kutoka hapa Tanzania anayetambulika kama Dylan, na very soon anaweza kuexpect mtoto mpya kabisa kutoka kwa mama bebe wake Tanasha Donna. So siku kama leo tarehe 6 ya mwezi wa 8 2019, miaka mitatu iliyopita, ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kabisa ambayo ndo mwanadada unaweza nikasema Zari aliweza kutuletea mtoto wa kike Kabisa Tanzania Latifa anatambulika kama Tiffah Dangote, na akawa ni superstar mkubwa tu na akapata jina kubwa tu kutokana tu na kwamba watu wengi walimsubiria kwa hurka, watu wengi walitamani Diamond apate mtoto. So ikazoeleka zaidi kila mwaka zinavyoendelea kwenda, mtoto huyu alikuwa ni mdogo sana, lakini alikuwa akifanyiwa pati kubwa zaidi na zaidi, basi tu kwa sababu watu wengi walitokea kumpenda mtoto, watu wengi walitokea kufurahia ujio wa ule mtoto. So ni mtoto ambaye alipokelewa vikubwa zaidi, sio tu hata na mafans, vile vile hata familia ya Diamond, nazungumzia mama yake, dada zake, ndugu zake walimpenda sana huyo mtoto kulinganisha watoto wote ambao naweza nikasema Diamond ameshawahi kuwa nao baada tu ya kuwa na Tiffah. So hili ni jambo la kawaida kwa sababu tu yeye ndo alikuwa mtoto wa kwanza ambaye alifungua dimba la kuonyesha kwamba yeye ameweza kumheshimisha babake na kuweza kumuita baba yake, na mzungumzia Diamond kuwa mfanya baba. So tumeona ni mara nyingi sana Diamond amekuwa akifanya show zake mbalimbali, lakini ikifika tu kwenye birthday ya Tiffah alikuwa na deal nayo ipasavyo. So this time around, baada ya wawili hao kuachana na mitafaruku, misukosuko mengi, maneno mengi, interview za kibabe wakitoleana nje, maneno makali nini, so ikatokea mtafaruku wawili hao kutokuweza kukaa sawa. So watu wengi sana wakawa wanatamani siku hiyo tarehe 6 ya mwezi wa 8 2019 ambapo mtoto wao Tiffah atakuwa anatimiza takriban miaka 3 au 4 hivi tangia aweze kuzaliwa, wataweza kumfanyia kitu chochote. Nazungumzia upande wa Diamond Platnumz. Lakini naweza kusema imekuja tofauti kidogo baada ya kuona tu upande wa Diamond Platnumz, nazungumzia familia yake, baba yake, mama yake, hata dada zake pia imekuwa tofauti kidogo kama vile watu tulivyoweza kuexpect katika birthday zingine. Mara nyingi WCB walikuwa hata kama wana mishe zao wanafunga safari, wanaenda South Africa kufanya party kwa ajili tu ya huyo Tiffah ama birthday mbalimbali zilizo kuwa zinafanyika huko South Africa kwa ajili ya watoto wake. Tunakumbuka birthday ya mwisho kabisa ilikuwa ni birthday ya mtoto wake Nillan, mtoto wa pili kutoka kwa Zari aliyezaa na Diamond Platnumz, ambaye Diamond alifunga safari yeye na WCB timu yake yote wakaenda huko kwa ajili ya party ya mtoto wao huyo Nillan. So watu wengi sana tukasema labda this time kinaweza katokea chochote, lakini bado tukaona kwamba either wawili hawa bado hawajakaa sawa. So watu wengi walikuwa na hamaki au walitamani sana kujua kitachotokea kwa sababu tulishaona kama wawili hawa waliweza kukaa vizuri na watoto wao baada tu ya Diamond kuposti picha ikimuonesha yeye akiwa kwenye video call na watoto wake wote watatu. So hii ikaleta picha nzuri zaidi na watu wengi kutamani kwamba au kujua kwamba labda wawili hawa wameweza kupatana na wameweza kuruhusiana kuonana na watoto na mambo mengine yakaendelea. Kama tunavyojua kabisa Tiffah ni mtoto ambaye anampenda sana babake na babake anampenda sana Tiffah. So hii connection ilikuwa ni connection kubwa sana, lakini kwa sasa hivi tunaona kama ni connection fulani hivi ambayo kidogo imekosa kukuzwa ama imekosa kumwagilia na upendo kati ya wawili, hii inaweza ukapungua kabisa. So ni kitu cha msingi sana, naweza nikasema mtu mzima Diamond Platnumz kukaa chini na kuimarisha upendo na watoto wake hao wote watatu, hata pamoja na huyo ambaye atakuja kutoka kwa Tanasha Donna. So kupitia ukurasa wake wa kijamii Instagram, Diamond Platnumz amepost kwenye Insta live yake picha ya mtoto wake huyo Tiffah pamoja na kumuish mawishi mazuri sana mtoto wake huyo Tiffah. Tukumbuke tu Diamond hana access ya kuweza kumpata mtoto wake huyo kwa mawasiliano ya aina yoyote. Nikizungumzia Instagram, ameishia tu kumlike, lakini hawezi kurespond kwa sababu tunaelewa kabisa Instagram account ya Tiffah inaongozwa ama inashikiliwa na mama yake Zari the Boss Lady, na wamekuwa wakionekana ni watu ambao bado hawajakaa vizuri tangia waweze kuachana. So tumeona kabisa familia ya Diamond pia, nazungumzia Queen Darleen ambaye dada yake Diamond, nazungumzia mama yake Diamond, nazungumzia Esma Platnumz, hata watu wa WCB wamekuwa tu wakimpost, lakini hawakuweza kwenda huko South Africa kwa ajili ya kumfanyia sherehe ama kitu mbalimbali ambacho kinaweza kumfurahia mtoto huyo na kuweza kumfanya aweze kufurahia na kukumbuka siku yake hii ya kuzaliwa ilikuwa ni siku fulani nzuri. So hii inaweza kampa majaribu kidogo mtoto huyo ama ikamteleleza kidogo na kufanya kwamba aone kama wazazi wake au babake amekuwa kidogo amekosa upendo naye, kwa sababu tu akilinganisha na birthday zingine za miaka nyuma, jinsi alivyokuwa anafanyiwa, jinsi mahusiano yake yeye na babake alivyokuwa. So hii imeleta kidogo mtafaruku kidogo na watu wengi kuona kwamba hey, yo Diamond Zari wanahitaji kukaa chini na kuweza kuyaongea haya na hatimaye waweze kuyamaliza. So vile vile kuangalia kupitia ukurasa wake Instagram wa Zari the Boss Lady ambaye yeye ndio yuko huko South Africa akiwa na mtoto wake Tiffah pamoja na Nillan.
Na yeye hakuwa nyuma. Ilipofika tu saa 6 ya usiku, ambayo inaashiria kwamba hii ni siku nyingine mpya iliyoingia tarehe 6 ya mwezi wa 8 2019, Zari alipost video ikimuonesha yeye akiwa anaimba happy birthday pamoja na Nillan pamoja na Tiffah wakimwimbia happy birthday Tiffah. So lakini tukija upande mwingine, Tiffah alikuwa akimuulizia tu baba yake. Hii inaonyesha kabisa ni wazi kwamba Tiffah ametamani au amemisi uwepo baba yake, especially kwenye siku ya maalum kama hiyo, siku ya birthday yake. Tunaweza tukasema Tiffah ni mtoto mdogo sana, lakini amekuwa ni mtoto ambaye mwenye hisia kali zaidi baada tu, kwa sababu tunatambua Tiffah alionyesha upendo zaidi kuliko watoto wote wa Diamond Platnumz, kutoka kwa ndugu, nazungumzia bibi mwenyewe Sanura, nikija Diamond mwenyewe, hata kwa ndugu zake wengine, dada zake, walionyesha upendo mkubwa zaidi kwa mtoto huyo Tiffah. So this time nahisi kama anaona kama amekosa upendo fulani, na mtoto huyo amekuwa kwenye mtafaruku asiyoweza kuelewa huo upendo anaukosaje kosaje kwa kuto kumuona babake for 9 months sasa. So ni miezi 9 sasa hivi Tiffah hakuweza kukutana na baba yake, na wameweza kuwasiliana juzi tu kupitia mtandao wa simu, na hii Zari amesema haikuwa halali bali tu ilitokea kwa bahati mbaya. So mambo ni mengi sana ambayo watu wengi wengi sana wa Tanzania tunatamani kujua hii kipi kitatokea, aidha wawili hao watakaa chini na kuweza kucompensate wote waliofanyana na hatimaye kuweza kuwafurahisha watoto wao na kuwafanya watoto wao waweze kuishi kwenye upendo mzuri, maisha mazuri, na hata watoto wao waweze kuona ladha ya baba mtu wakiwepo ndani ya nyumba. So hii ndo maana halisi ya kuwa na Planta Media, kwa sababu sisi ndo tutakuletea updates zote zinazoendelea kumake headline ndani na nje ya Tanzania. Tunahakikishia kwamba wewe ndio utakuwa wa kwanza kupata zote na wewe ndio utaenda kumhadisia mwenzio. Ukiondoa mbwembwe zote na zote kiki zinazoendelea kupitia mtandaoni kuhusiana na Tiffah na birthday yake, vile vile tumeona babake Tiffah, na mzungumzia Diamond Platnumz, amekuwa akiendelea na show zake za Wasafi Festival baada tu ya kutoka Madagascar, na show yake iliyofanya vizuri sana, na tukaona jinsi gani pia ameweza kufurahia kupitia mtandao wa kijamii na kuonyesha ameenda kufurahi zaidi kwamba watu wa Madagascar waliweza kumpokea vizuri na ameweza kufurahi na anaendelea kufanya kazi nzuri. So this time Diamond baada tu ya kumuishi mtoto wake kupitia ukurasa wa kijamii wa Instagram, ameshuka live Tanzania kwa ajili ya show yake ya Wasafi Festival siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwezi wa 8 2019. Hiyo ni Wasafi Festival Dodoma. So Diamond amewasili Dodoma kwa ajili ya pre-party ya Wasafi Festival, na siku ya tarehe 7 ndio Wasafi Festival yenyewe Dodoma itapoenda kufanyika. So ameendelea kuonekana kwamba ni mtu ambaye yuko busy zaidi na biashara zake kuliko tuseme watoto au tu mapenzi kama yale aliyokuwa nayo zamani. So watu wengi sana, wengine wameendelea kumsupport, wengine wamemtukana kumwambia kwamba labda afuatilie watoto, wengine wakamshtakia Zari kwamba yeye ndio sababu yote kwamba watoto wanashindwa kuwa na connection nzuri na baba yao, labda tu ingewezekana wangekuwa na connection nzuri tungemuona Tiffah katika Diamond schedule ya ratiba mbalimbali za kuweza kuperform, labda Tiffah birthday ingekuwepo pia, lakini kwenye schedule yake tumeona tu ni kwamba ameweka Lions birthday yake yeye mwenyewe. So hii inaweza kuwa changamoto zaidi kwa upendo wa watoto wake hao wawili, nazungumzia Nillan pamoja na Tiffah, kuweza kupungua, kwa sababu tumeona kwa upande wa Tanzania kidogo mtoto wake Dylan amepata mapenzi ya baba kwa sababu tu yuko karibu, na vile vile inaonekana Hamisa na Diamond sasa hivi hawana matatizo yoyote. So hii imeendelea kuwa tatizo, imeendelea kuwa changamoto, wengine wameendelea kuwatukana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wameendelea kuwashauri. So hayo yote sisi wawili hatuyajui, ndio maana sisi kila siku chochote tunachokipata tunajaribu kukiletea mezani hapa ili wewe na wewe upate updates zote zinazoendelea kupitia mitandao ya kijamii katika maisha ya wasanii mbalimbali katika sekta ya burudani, mambo yote. Sisi ndo sekta ambayo tunagusa kila sehemu na kuhakikisha tunakuletea kila kitu kimoja ambacho kina contain kila kitu na wewe utaweza kukipenda. So usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu hii ya Planta Media. Vile vile usisahau kugonga kengele hapo chini ili wewe ndio uwe wa kwanza kupata yote ambayo yatakuwa updated kwa muda huo sahihi. So till next time, thank you.